Dozen Selection.
Kwa hiyo leo niseme tu kwamba ni siku nzuri ambayo nawatangazia fainali. Fainali za Bongo Star Search itakuwa tarehe 27 mwezi huu Januari. Na fainali zitafanyika pale Warehouse ambayo ilikuwa Next Door Arena zamani tarehe 27. Ambayo msisahau tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni tutakuwa na red carpet, watu kuvaa kuvalia, tuna show yetu ni live kama kawaida. Kwa hiyo tunashauri watu watokee waje wamependeza sana tu. Tunaenda kufikia kwenye top 6. Nafikiri kama mnafuatilia vipindi bado mchakato unaendelea. Mchakato unaendelea na ni kawaida huwa tukienda kufikia finali tunachukua top 5. Lakini watu ni wakali sana, tumeshindwa kutoa top 5. Tunaenda tumeongeza tena. Kwa hiyo tunaenda na top 6 all the way finali. Kutokana na ubora wa washiriki ni ngumu sana kutoa watu, inaleta simanzi, inaleta hasira, ugomvi. Ugomvi ni real kwa sababu huyu anasema hivi, kwa sababu wote ni wazuri sana sana. Kwa hiyo this time around hatuendi top 5, finali tunaenda top 6 again because they are really really good. Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 20 taslim. Nitaje zawadi nyingine au sitaje? Haya. This time around mshindi atapata kiwanja cha kujengea nyumba. Kiwanja cha square miter 500. Cha ukweli, mtakuja kukipiga picha. Nafikiri sijui kipo hapo. Haya. Kwa hiyo watakaofuatia kuna milioni 3 taslim, kuna milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo hapa tunawasihi watu wengine ambao wanaangalia hichi kipindi na wana washiriki wao wanawapenda, wakipenda kuja kutoa zawadi siku ya fainali, wanaruhusiwa kututafuta na kupanda jukwani na kumzawadia mshiriki yeyote ambaye wanaona wanampenda, ambaye labda wanahisi sisi hatujampenda. Kwa hiyo ruksa, mtu yeyote anapenda mshiriki fulani, anataka kumpa zawadi fulani, atapanda jukwaa pale, auze sura, atoe zawadi. Maduka ambayo yatauza tiketi itakuwa ni Startimes, maduka yote ya Startimes, Atsoko Mlimani City, Atsoko Mikocheni, Kitambaa Cheupe Sinza, Palm Village Mikocheni, Warehouse Masaki pale pale kwenye ukumbi. Lakini pia unaweza kununua kwenye Nilipe app ambayo tayari sasa hivi tiketi zinauzwa, tena zinauzwa haraka kweli kweli. Kama mtu ambaye anataka kununua kwenye Nilipe app anunue sasa hivi, sije kapata ile sold out. Tunakukwenda zinaenda fast sana kwenye Nilipe. Kwa hiyo usije kupata kitu cha sold out, no good. Si ndio? Na Shishi Food. Shishi Food pia tiketi zinapatikana pale kwa Shishi Baby, judge mwenyewe. Kwa hiyo all in all napenda kushukuru Mungu kwa sababu msimu huu wa 14 umekuwa ni msimu bora sana. Na nafikiri ni kipindi chetu hichi, ni kipindi peke yake East Africa ambacho kimeweza kusustain season 14. Kama mnajua vipindi vikubwa kama hivi vingi vilifeli. Sitaki kutaja majina lakini mnaojua mnavijua vya Kenya vya wapi. Sisi tume sustain season 14. Japokuwa wanasemaga cheza kwao hutunzwa, sisi sidhani kama tunatunzwa sana. Lakini yes, tumeweza kusustain season 14. Ni sio kitu cha mchezo kwenye watu wanaojua production, wanaelewa kwamba si mchezo. Season zikienda sana sana 2 3 inapotea. Hii sasa ni season 14. Na Mungu akiniweka itaenda hadi season 25 inshallah.
BSS msimu wa 14 kama madam alivyosema, fainali ni tarehe 27 Jumamosi kuanzia saa 12 pale Warehouse Masaki. Na hii tumefanya Jumamosi kwa sababu kila mtu asubuhi anaanza preparation nini. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam ni Masaki, kwa hiyo si sehemu ya kupotea. Lakini kwa wale wateja wetu ambao wako mikoani ambao hawataweza kufika Masaki, tunaambia wakae pale pale kwa sababu fainali hizi zitakuwa za non-stop, sio chini ya masaa 3 ya production ya live ambayo itaruka kupitia ST Swahili Kuanzia huo muda saa 12 red carpet inaanza pale. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kulipia kifurushi vyao mapema sana, kwa sababu fainali za BSS hazitaonekana sehemu nyingine zaidi ya ST Swahili au kupitia StarTimes On app. Kwa hiyo hamna sehemu nyingine yoyote unaweza kuona fainali za BSS.
Sisi kama alivyosema, mwaka huu msimu wa 14 ni mwaka ambao au ni msimu ambao ni wa kihistoria, na sisi tumeamua kuweka historia kwa mshindi. Tutatoa kiwanja cha square mita 500. Kiwanja hicho ni residential plot ambao mshindi atakayechukua hicho kitita cha pesa cha milioni 20 anaweza akaamua kesho yake akaanza ujenzi. Kiwanja kile kimezungukwa na huduma zote za kijamii, maji, umeme, barabara, shule, mpaka zahanati ipo. Kwa hiyo sisi tunapongeza sana BSS na sisi tunamshukuru Mungu kuwa sehemu ya sponsors wa jambo hili kubwa, kwa sababu kwa namna ambavyo wanaliratibu na namna ambavyo wanafanya, mimi naweza nikasema mwaka huu ni fantastic. Kwa hiyo Watanzania kwanza, kama walivyosema madam, tarehe 27, kwa sababu ni fainali, basi Watanzania wajitokeze kwa wingi waone namna gani mshindi anaenda kuondoka na kiwanja. Yaani mshindi mwaka huu anauanza kwa kumiliki kiwanja, na kama ataweza huenda kabla mwezi wa pili hujafika anaweza kuwa anamiliki nyumba. Sisi Edward Property Limited kama nilivyosema tunauza viwanja na tuna miradi mingi. Viwanja vyetu vinaanzia milioni 2 mpaka milioni 20 na tuna project maeneo mbalimbali.
Tumesikia zawadi nyingi sana hapa zimetamkwa. Kwa hiyo sisi Baraza Sanaa ya Taifa tunasema ni vizuri hawa washiriki tukawapa tools, na tools hiyo ndio itakayoweza kifaa ambacho kitawasaidia. Na sasa tunacho kifaa ambacho ni kizuri, ambacho tuna imani ya kwamba wakiweza kukitumia basi hawataweza kuharibu image ya BSS, hawataweza kuharibu image ya Benchmark, wala hawataweza kuharibu taswira ya kesho na kesho kutwa StarTimes na wadhamini wengineo kushindwa kuja kutudhamini. Nayo ni kwamba sasa baraza tuna mwongozo, ni mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika uendeshaji wa shughuli za sanaa. Swala la maadili ni swala mtambuka, ni swala ambalo sisi kama baraza ni sehemu yetu kusimamia. Kwa hiyo na imani ya kwamba vijana wao wameiva, lakini na sisi tutawapa hiyo tools. Naamini ya kwamba itawasaidia, kwa maana kazi watakazoweza kuzizalisha zitakapoenda sokoni, basi ziweze kwenda wakiwa wamepigwa katika mikono ambayo ni salama.